That I see among youth.
Changamoto kubwa ambayo ninaiona katikati yetu vijana,
I see youth are busy looking for something which they don't know.
ninaona wako bize vijana kutafuta kitu ambacho hawakijui.
So they make wrong choices. So they make wrong choices
Kwa hiyo wanafanya chaguzi ambazo si sahihi kwa sababu hawajui wanachokitafuta.
because they don't know what they're looking for. I want to talk quickly about some of the reasons that I've observed
Nataka niongee haraka haraka kuhusu baadhi ya vitu ambavyo nimevigundua
that why people are in relationship.
ambavyo vimenifanya nijue kwa nini watu wapo kwenye mahusiano.
A lot of you are in relationship right now,
Wengi wenu mpo kwenye mahusiano sasa,
and you might fall in one of these reasons.
na unaweza ukaangukia kwenye sababu mojawapo ya hizi nilizonazo.
Some are in relationship because they've been attracted. They've been attracted by someone.
Kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wamevutiwa na mtu fulani,
They feel like they're in love with someone,
wanasikia kama wanasikia kumpenda mtu fulani, na ni kitu ambacho ni kizuri kabisa.
which is very good. Everyone is attracted to anyone.
Kila mtu anaweza akavutiwa na mtu yoyote.
Anyone can be attracted to anyone.
Kila mtu anaweza akavutiwa na mtu yoyote.
Actually, it's a human thing to be attracted to someone.
Kila mtu ni mwanadamu kiasi kwamba ana uwezo wa kuvutiwa na mtu.
If you see a handsome boy, of course he's handsome.
Kama ukikutana na mtu ambaye ni mtanashati mzuri, ni kweli ni mzuri.
If you see a beautiful girl, of course she's beautiful.
Ukimwona mrembo mmoja, kweli ni mrembo.
So attraction is something that is natural for human beings.
Kwa hiyo kuvutiwa ni kitu cha asili kabisa kwa mwanadamu.
I want to tell you, if you make decision to go into relationship because you're attracted, you might be making a very big mistake.
Anataka niwaambie kwamba kama ukiingia kwenye mahusiano kwa sababu umevutiwa na mtu fulani tu, unakuwa umefanya kosa kubwa sana.
Because attraction does not mean that the person is the right person for you.
Kwa sababu kuvutiwa hakukupi mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako.
Don't go into relationship because of emotions.
Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu ya hisia.
Let me tell you, whether you're a young person right now, you're married, you're engaged, you still see people and you see them as beautiful.
Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie, labda bado wewe ni kijana hapa, aidha umeshaoa au hujaoa, au umeolewa au umeolewa au hujaolewa, lakini kila siku utaona vijana wazuri na wasichana wazuri.
There will be beautiful people every day.
Kuna watu wazuri kila siku.
There will be handsome boys every day.
Patakuwa na vijana wazuri kila siku.
There will be young men with more money than your boyfriend or your husband every day.
Utakutana na wazuri kuliko wale ambao umekuwa unawaona kila siku.
So you cannot enter into relationship only by using this one criteria.
Kwa hiyo hauwezi ukaingia kwenye mahusiano kupitia tu hichi kigezo kimoja cha kuvutiwa.
Let me tell you the truth.
Ngoja niwaambie ukweli.
What you feel inside,
Kile unachokisikia ndani yako sio upendo, ni hisia ya upendo.
it's not love. It's emotions of love. It's emotions.
Ni hisia.
I'll talk about love later.
Nitaongea kuhusu upendo baadaye.
And the emotions have a tendency to come down.
Na hisia na utaratibu wa kushuka.
You know, at some point, anyone can be angry.
Unajua kuna wakati unaweza ukafika ukakasirika, kila mmoja akakasirika.
But then after some time, it comes down.
Lakini baada ya muda fulani ile hasira ikashuka.
Because anger is emotion.
Kwa sababu hasira ni hisia.
You know, you can be joyful right now, full of joy.
Unaweza ukawa na furaha hapa wakati huu, umejazwa na furaha, lakini baada ya muda fulani ukawa kawaida, kwa sababu hisia inaweza ikashuka.
And after some time, it will be normal. Because emotions come down. It's the same with the emotions that you feel.
Ndivyo ilivyo hata hisia unayoisikia.
You can feel like you are loving someone.
Unaweza ukasikia unampenda mtu,
Hizo ni hisia za mapenzi.
that are just emotions of love.
Let me assure you, that period will pass.
Lakini ngoja niwahakikishie, huo muda utapita.
So you don't make your lifetime decisions based on emotions.
Kwa hiyo usifanye maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano kwa kutegemea tu hisia,
Because you feel attracted to someone.
kwa sababu unasikia kuvutiwa na mtu.
You have the power to control your emotions.
Una uwezo na nguvu ya kuweza kuzuia hizo hisia.
That is the good news that we have.
Na hiyo ndio habari njema ambayo tuko nayo.
Repeat after me. Repeat after me.
Rudia maneno hayo.
I have the power to control my emotions.
Ninazo nguvu kuzuia hisia zangu.
Do you sound like you have the power?
Hivi hivi inaonyesha kama una nguvu kweli?
Can you go to three people and tell them you have the power in you?
Hebu nenda kwa watu watatu na uambie, je, kuna nguvu ndani yako?
No, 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 no. You have the power. Not a question. You have the power in you
Mwambie kwamba kuna nguvu ndani yako kuzuia hisia zako.
to control your emotions. You have the power in you to control your emotions.
Kuna nguvu ndani yako kuzuia hisia zako.
You are not an animal.
Wewe sio mnyama, wewe ni mwanadamu.
You are a human being. You have power in you to control your emotions.
Kuna nguvu ndani yako kuzuia hisia zako.
Yes.
Ndio.
So forget this thing that, you know, I've fallen in love. One priest used to tell me, young men,
Kwa hiyo sahau kuhusu vitu kwamba nimempenda mtu fulani. Mtu mmoja alipenda kuniambia,
every day young men say, I've fallen in my life. Like a whole human being, a whole man who just fall.
kuna mtu mmoja unakuta kwamba kila mtu ambaye anamuona, yani anampenda.
No, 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 you didn't get it.
Everybody say, I fall in love.
Kila mmoja anaweza akasema nimempenda mtu.
Fall. Fall.
Nimeanguka kwenye mapenzi.
Why do you fall?
Kwa nini unaanguka kwenye mapenzi?
Fall like a whole man. Fall. A whole woman, you fall.
Wewe mtu mzima unaangukaje kwenye mapenzi?
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise be to Jesus Christ.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise be to Jesus Christ.
So don't fall.
Kwa hiyo usianguke.
Check your neighbor, tell your neighbor, don't fall.
Mtingishe jirani yako, mwambie usianguke.
Shake your neighbor, tell your neighbor, neighbor, don't fall.
Mshike jirani yako na mtingishe, mwambie jirani yangu usianguke.
Relationship has to be intentional. Relationship has to be intentional
Uhusiano lazima uwe ni dhamiria, ni dhamira na sio kuanguka.
and not fall. It has to be strategic
Lazima tuwe ni watu wa mikakati na sio kuanguka.
and not fall. Don't just fall. You know, when I drink water, I see you in the water.
Usianguke tu.
When I drink water, I see you in the glass.
Unajua ninapokuwa ninakunywa maji unamwambia ninapokuwa nakunywa maji ninakuona kwenye glass.
You wait when the glass breaks.
Sasa subiria ile glass itakapoanguka na kuvunjika.
When the glass breaks, then you'll know.
Hapo ndipo utakapojua.
So don't enter into relationship just because of attraction. Someone is beautiful, someone is smarter than you.
Kwa hiyo usiingie kwenye uhusiano kwa sababu ya vitu kama hivyo kwamba kuna mtu mmoja ni mzuri.
That's just one criteria.
Hilo ni eneo tu mojawapo tu dogo, lakini halina maana yoyote.
But not, it doesn't mean anything. Number two, why people enter into relationship?
Jambo la pili, kwa nini watu wanaingia kwenye mahusiano?
Because of sexual desires.
Kwa sababu ya shauku zile za mapenzi,
Especially nowadays, the youth.
hasa kwa kipindi hiki kwa vijana.
Don't enter into relationship because of sexual desires.
Usiingie kwenye mapenzi kwa sababu ya matamanio ya mapenzi.
Because we spoke about it the day before yesterday, it will destroy your life.
Kwa sababu tuliongea siku ya juzi kwamba inaweza kuharibu maisha yako.
And some people enter into relationship,
Na kuna watu wengine wanaingia kwenye mahusiano, hasa wadada,
especially girls, because someone approached them and they told them they love you.
kwa sababu kuna mmoja alimpiga sound akamwambia anampenda,
And they come frequently to you.
na anakuja mara kwa mara kukuambia.
Each morning you wake up, you go out, they come and say they love you.
Hii asubuhi anaamka anakuja na kuambia nakupenda.
After a week, you fall in love.
Na baada ya wiki anakuwa ameanguka kwenye mapenzi.
Don't accept someone because they told they love you.
Usimkubalie mtu kwa sababu tu amekwambia anakupenda.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise be to Jesus Christ.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise be to Jesus Christ.
Don't accept. Young girls, are you listening?
Wadada, mnasikia?
Are you listening?
Mnasikia?
Don't accept someone because they told you they love you.
Usimkubalie mtu kwa sababu alikwambia anakupenda.
You must use your heart and your mind and your God
Lazima utumie moyo wako na akili yako na Mungu wako
before you accept someone in your heart.
kabla hujamkubalia mtu kwenye moyo wako.
Someone telling you they love you means nothing.
Mtu anaweza kukwambia anakupenda lakini hamaanishi chochote.
I had someone that I went to school with.
Kuna mtu ambaye nilienda naye shule,
He's a player. He was a player. Like, no, not prayer.
yeye alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mchezaji,
Player. Not player, football player. Player, you know player.
alikuwa ni kicheche.
Kicheche, tulikuwa tunaita NZC, siku hizi mnahitaji. Kicheche. You know kicheche?
Alikuwa kicheche. You know a prayer.
Eh? You know kicheche? Those who have got 10 girls, 5 girls, 6 girls.
Wale ambao unakuta na wasichana watano, wa sita, wako sita.
So he told me how he get girls.
Kwa hiyo aliniambia namna ambavyo amekuwa anawapata wasichana.
And it's so sad. He said at one point he might be looking for 3 girls.
Nilisikitika sana. Anasema kwa wakati mmoja anaweza akawa anatafuta kama wadada watatu.
3 girls.
Wadada watatu.
His principle is each time he meets the girl he's looking for,
Na anasema utaratibu wake ilikuwa ni kwamba kila akikutana na yule mdada ambaye anamtafuta,
he will make sure he spends 30 minutes
anasema atahakikisha kwamba anatumia dakika 30 kumwelezea yule dada ni namna gani anampenda.
telling the girl how he loves her, telling the girl how he cannot sleep without her.
Anamweleza ni kwa namna gani ambavyo hawezi kulala.
So he makes sure he insists and insists and insists.
Kwa anahakikisha kwamba anamsisitizia na kumsisitizia.
And then he said once he moved on from that, he even forget the girl.
Na baada ya kuondoka hapo, yule jamaa anamwambia kwamba baada ya kuondoka hapa anamsahau yule dada.
And then he meet another girl.
Anakutana dada mwingine.
Maybe the same day.
Labda ni siku hiyo hiyo.
In the morning he met one girl.
Asubuhi alikutana na dada mmoja, mchana amekutana na dada mwingine.
In the afternoon he met another girl. He'll tell the other guy the same things he told the other girl.
Anamwambia tena huyo dada ambaye amekutana naye mwingine kile kile alichomwambia wa kwanza.
And then maybe in the evening you meet another girl.
Na anakutana mtu mwingine tena.
And you tell the girl exactly the same thing he told the other girl in the morning.
Atamwambia tena huyo wa tatu kile kile alichomwambia yule wa asubuhi na wa mchana.
And these girls, when they go home, then, oh dear me, oh, I found the love of my life.
Na hawa watu wanapoondoka kwenda nyumbani, hawa dada anaanza kusema oh, nimepata mtu ambaye ananipenda kwenye maisha yangu.
They cannot sleep.
Hawezi kulala.
When they sleep, they dream about the man.
Hawa dada unakuta kwamba hawezi kulala, wanapolala wanakuwa na moto huyo kijana.
None of those girls are in this man's heart.
Na unajikuta kwamba hakuna hata mmoja wapo hawa wadada wako ndani ya moyo wa kijana.
He just wants to use them.
Alitaka tu kuwatumia.
He just wants to use them.
Alitaka tu kuwatumia.
I've told you the secret.
Nimewaambia siri, nimewapa siri.
So don't accept someone because they tell they love you.
Kwa hiyo usimkubalie mtu kwa sababu tu amekwambia anakupenda.
Because they just use their minds to play with your heart.
Kwa sababu anatumia akili yake kukuchezea.
Someone telling you I love you does not mean that they really love you.
Mtu akikwambia anakupenda hamaanishi kwamba anakupenda kiukweli.
Some people, when they tell you they love you, what they mean is they want to use you.
Kuna watu wengine wanakuambia wanakupenda, lakini kile wanachomaanisha wanataka wakutumie.
So are you ready to be used?
Je, uko tayari kutumiwa?
I didn't hear even no.
Sijawasikia hata mtu akisema hapana.
So be careful.
Kwa hiyo kuwa makini sana.
Some people fall into relationships because of peer pressure.
Kuna wengine ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya mkumbo.
Just because your friends and relationship,
Kwa sababu rafiki yako yupo kwenye mahusiano,
just because everyone is talking about relationship,
kwa sababu kuna mtu fulani ameingia kwenye mahusiano na wewe unataka kuingia kwenye mahusiano.
then you're also looking for relationship. And let me tell you this.
Ngoja niwaambie hili.
Even listen to some songs,
Hata kusikiliza baadhi ya nyimbo fulani zinaweza zikakupa ushawishi wa kuingia kwenye mahusiano.
they can give you pressure to enter into relationship. There are even some series when you watch,
Wanakupa mfululizo wa vitu unavyoviangalia,
they'll make you feel like you're incomplete.
mfululizo labda wa vitu ambavyo unaangalia vinaweza vikajikuta unaingia,
They'll make you feel like you're incomplete
unajisikia kama vile haujatimia, haujakamilika, kwa sababu ya zile nyimbo ambazo unazisikiliza, kwa sababu ya zile movie labda unazoziangalia.
because of the songs you are listening, because of the series you're watching. So don't go into relationship because of the pressure of your friends,
Kwa hiyo usiingie kwenye mahusiano kwa sababu ya ule mkumbo, yani kwa sababu ya namna ambavyo wenzako wanaishi,
because of the pressure of the TV and the series,
kwa sababu ya namna ambavyo vile vitu ambavyo unatazama vinavyofanyika,
because of the pressure of what you're listening.
kwa sababu tu ya vile ambavyo unavisikiliza.
Go into relationship when you're ready to get married
Ingia kwenye mahusiano ambapo uko tayari kabisa kuingia kuolewa au kuoa.
and when you find the right, when you meet the right person.
Na ingia kwenye mahusiano pale ambako unakuwa umekutana na mtu ambaye ni sahihi,
Not because of just emotions.
na sio tu kwa sababu ya hisia,
Not because somebody told I love you.
na sio kwa sababu kuna mtu alikwambia nakupenda.
I know up to this time a lot of people have told I love you,
Na najua mpaka sasa kuna watu wengi wamekwambia nakupenda, na baada ya hapo wamevunja moyo wako.
and yet they've broken your heart. You should be learning.
Lazima ujifunze kupitia hilo.
You should be learning to know that not everyone who says I love you, they really mean they love you.
Lazima ujifunze kujua kwamba sio kila anayeniambia anakupenda anamaanisha kweli ananipenda.
So I started by saying you need to know what you're looking for.
Kwa hiyo nilianza kuambia kwamba lazima ujue unatafuta nini.
And I started the question, a virtuous wife, who can find her?
Na niliwaelezea zile fadhila za mwanamke,
Mke mwema.
yes.
Mke mwema nani anaweza kumtambua?
Niliwaelezea zile namna ambavyo unaweza ukaweza kumtambua mke ambaye ni mwema.
I said, we read from the book of Proverbs.
Okay, nilisoma kitabu cha Mithali na swali lilikuwa
And the question was, mke mwema nani anaweza kumtambua? Nani anaweza kumwona?
how can you be able to recognize the good wife or husband?
Who can find a virtuous wife?
Kwa nini unawezaje kupata mke mwema?
But I've got good news for you.
Lakini nayo habari njema kwa ajili yako.
The Bible itself gives us answer
Biblia inatupa jibu.
on who is the good wife.
Mwanamke mwema ni nani? Mke mwema ni nani?
And we can rely on the Bible
Na tunaweza tukaegemea zaidi kwenye Biblia ili iweze kutuelekeza vizuri,
to guide us safely to know who is the good husband, who is the good wife.
ili tuweze kujua mme mwema na mke mwema ni nani.
These are some of the few characteristics that I picked
Na hizi zifuatazo ni baadhi ya sifa ambazo nimezichagua
for a good husband, a good wife.
ili uweze kupata mme mwema au mke mwema.
The first one, if you are looking for a man or a woman,
Sifa ya kwanza, kama unatafuta mme mwanamke au mwanaume,
one of the most important character
moja ya sifa ya muhimu sana ambayo Biblia inasisitiza,
that the Bible insists, the Bible talks about someone who is one faith with you.
Biblia inazungumza juu ya mtu ambaye anakuwa uko na imani moja pamoja naye.
Imani. One faith with you.
Una imani moja pamoja na huyo mtu.
One faith with you.
Una imani moja na mtu huyo.
I know a lot of young men nowadays, they don't consider this as an important thing.
Najua vijana wengi siku hizi hawachukulii jambo hili kuwa ni jambo la msingi.
But if you read the Bible, in the Old Testament, the whole world was worshiping idols.
Lakini ukisoma Biblia katika Agano la Kale, wale wote waliokuwa wanaabudu miungu,
The whole world Worshiping idols.
Ulimwengu mzima ulikuwa unaabudu miungu.
And God selected this nation called Israel
Na Mungu akachagua ili taifa linaloitwa Israeli kama kuwa taifa lake takatifu, kama kuwa taifa lake takatifu.
as his own nation, as his holy nation. And he entered a covenant with the nation of Israel
Na akaingia agano na ile taifa la Israeli
that he will be the God of Israel.
kwamba yeye atakuwa Mungu wa Israeli.
And Israel will only worship this one true God.
Na Israeli wawe na uwezo wa kumwabudu huyu mtu, huyu Mungu ambaye ndiye pekee.
And God told them, because everyone else is not worshiping me,
Na Mungu aliwaambia, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye ananiabudu,
do not intermarry with them.
usichangamane nao,
Do not intermarry with them.
usichangamane nao, usioane nao, wala usioe madhabahu ya hao miungu,
Do not marry their daughters. Do not marry their daughters.
usioe mabinti zao,
And do not allow their sons to marry your daughters.
usiruhusu vijana wao wawaoe binti zenu.
And he told them, because if you do that,
Na akawaambia, kwa sababu mkifanya hivyo,
these people over time will start changing your hearts.
hawa watu baadaye wataanza kubadilisha mioyo yenu, na badala ya kuniabudu mimi mtaanza kuabudu miungu yao,
And instead of worshiping me, you'll worship their gods, which will be disastrous to you.
na hiyo itakuwa ni hatari kwako.
So God said, put that as a key and important commandment.
Kwa hiyo Mungu aliweka hiyo kama amri ya msingi.
If you read the book of Kings, somebody read for me.
Ukisoma kitabu cha Wafalme,
Chapter 11. Chapter 11. First Kings.
Wafalme wa kwanza sura ya 11,
Chapter 11, verse 2. We read it yesterday.
sura ya 11 ya pili tulisoma pia jana.
The book of Kings, chapter 11, verse 12.
Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 11 aya ya pili.
Yes. Can you open it? It's very important.
Fungulia hapo, kila mmoja fungue hapo, ni muhimu sana.
Kings, hurry up, please. We don't have time.
Wafalme wa kwanza sura ya 11 aya ya pili.
Amen. Tasoma 11 aya ya pili.
Yes.
Na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu,
Siingie kwao.
Don't enter into them.
kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Mstari wa 4. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake aifuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake.
You can end it there.
Unaweza kaishia hapo.
The Bible says that God told his people not to marry foreign wives.
Biblia inasema Mungu aliwaambia watu wake, msioe wanawake wa kigeni.
But the king Solomon, he disobeyed God.
Lakini mfalme Sulemani alishindwa kumtii Mungu.
He disobeyed God.
Alishindwa kumtii Mungu.
And he went and married many wives.
Akaenda akaoa wake wengi.
Wives from other nations who did not have the true God.
Wanawake ambao walitoka kwenye mataifa mengine ambao hawakuwa na ule Mungu wa kweli.
And exactly what so Suleiman married
Kwa hiyo Sulemani alioa
people of other faith.
watu ambao ni wa imani nyingine.
And the Bible says, as he was getting old,
Na Biblia inasema alivyokuwa anaendelea kuzeeka, wale wanawake
the women changed Solomon's heart.
walimbadilisha moyo wa Sulemani.
Solomon's heart.
Moyo wa Sulemani.
Young people were here.
Vijana mlioko hapa,
Marrying people of other faith is very tricky.
kuoa mke au kuolewa na mwanamume ambaye ni tofauti na imani yako ni hatari sana.
I can tell you for sure, your partner is powerful.
Ninaweza nikawaambia kiuhakika, mwenza wako ana nguvu sana.
When you get married, you'll understand what I'm talking about.
Mwenza wako ana nguvu sana. Ukiolewa au kuoa utaelewa hilo.
Your partner will affect your faith.
Mwenza wako anaweza akaathiri imani yako.
If it's a true faith, you are lucky. If it's true faith, you are blessed.
Kama ukakutana na mtu ambaye ana imani nzuri, basi una bahati.
But if it's wrong faith, you are gone.
Kama ni imani mbaya, basi umeisha.
The other thing to think about,
Lakini jambo lingine ambalo natakiwa kulifikiria,
imagine you're a people of two different religions.
labda ni watu ambao ni wa dini au madhehebu tofauti.
How will you pray?
Je, mtawezaje kuvunja?
How will you pray?
Utawezaje kuomba?
Which God will you pray to?
Ni Mungu gani ambaye utakuwa unamuomba?
On Sunday when you go to church,
Labda Jumapili mnaenda kanisani.
for me, I usually go to church with my own family.
Kwa upande wa mwalimu, yeye huwa kila anapoenda kanisani Jumapili lazima aende na familia yake.
And we must sit on the same bench.
Na lazima wakae kwenye benchi moja.
Myself on the right, my wife to the left, and our children in the middle.
Yeye anakuwa kulia, yeye anakuwa kushoto, mke wake anakuwa kushoto, watoto wanakuwa katikati, wanajiwakilisha, wanasimama mbele za Mungu na kuweza kuiombea familia.
We present ourselves before the Lord and we pray for our family. Now imagine you are people of two different religions.
Sasa fikiria labda ni watu wa madhehebu tofauti.
What will happen when you go to church?
Je, kitatokea nini mnapokuwa mnataka kwenda kanisani Jumapili?
One husband is praying to a different God.
Labda mmoja ataenda kwenye kanisa jingine
You are lucky if it's even a church.
na mwingine hata unakuta hata hana kanisa.
The other will be going to the church.
Alafu mwingine anaenda kanisani.
So which God will be praying to?
Je, ni Mungu gani ambaye mtakuwa mnamuomba?
And your children, which religion will they follow?
Na watoto hao wataenda kwenye dini gani?
So make sure this is one of the criteria for choosing a husband or a wife.
Kwa hiyo hakikisha hili ni moja la eneo la msingi litakalokusaidia wewe kuangalia unapochagua mume au mke.
The new Israel is the church. The new Israel is the church.
Israeli mpya ni kanisa.
The new Israel is you.
Israeli mpya ni wewe.
So like God said to his people Israel,
Kwa hiyo Mungu alipozungumza na watu wake Israeli,
he's talking to you, young man, today.
anaongea na ninyi vijana leo.
He's talking to you, young woman, today.
Anaongea na ninyi vijana wa kike leo.
Be careful that the spouse you choose will not change your heart.
Kuwa makini sasa, huyo mwenza ambaye unataka kumchagua asije akabadilisha moyo wako,
You stop worshiping God and worship other things.
akakufanya ushinde kumwabudu Mungu halisi ukaanza kuabudu miungu wengine.
The second criteria.
Eneo la pili la kuzingatia.
I spoke about one faith.
Nimezungumza habari ya kuwa na imani moja.
But I thank my brother Kanuti yesterday.
Lakini namshukuru kaka yangu Kanuti jana aliongea kitu cha msingi sana jana.
He spoke one very important thing. God-fearing man or woman.
Mtu mwenye hofu ya Mungu.
God-fearing man or woman.
Mtu wa kike wa kiume mwenye hofu ya Mungu.
You can be one faith, but the fear of God is not in you.
Unaweza ukawa na imani moja, lakini ile hofu ya Mungu haiko ndani yake.
And he spoke very well.
Na aliongea vizuri kabisa.
He said you can be a preacher
Unaweza ukawa ni mhubiri mkubwa
and a true Catholic, but there is no fear of God.
na Mkatoliki kabisa halisi, lakini hauna hofu ya Mungu ndani yako.
And sometimes I see people are deceived by this.
Na watu wengine, wakati mwingine naona watu wakiwa na hali kama hizo, unakuta binti wa kike
A young girl, they see someone holding a mic,
wanamuona mtu ameshikilia kipaza sauti, anahubiri neno la Mungu,
preaching the word of God, praying and anointing is falling.
anafanya maombi na upako unashuka.
And for them, that's a criteria for a good husband.
Lakini kumbuka hilo eneo la kuzingatia ili kupata mume au mke sahihi.
A young man sitting here,
Kuna kijana mmoja amekaa hapa,
they see a beautiful lady praising and worshiping God like an angel.
wanamuona dada mmoja anasifu na kuabudu kama malaika,
And they say, this can be a good wife.
alafu anasema kwamba huyu anaweza akawa mke mzuri.
Let me tell you the truth.
Ngoja niwaambie ukweli,
Praising is a good thing.
kusifu ni jambo jema.
It is one thing that can show the person is a God-fearing. It's one sign that can show you that the person is God-fearing.
Na ni kwa upande mmoja wapo ambao unaweza kukuhakikishia wewe kuweza kujua kwamba huyu ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
But it is not all.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba ndo ikupe uhakika huyu ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
But it is not all.
Lakini sio ndo kila kitu.
You must be convinced beyond doubts.
Lakini
You must be convinced beyond doubts. Beyond doubts, bila mashaka,
unaweza ukawa umeshawishika bila mashaka
that the person is really God-fearing.
kwamba huyu mtu kweli ni mwenye hofu ya Mungu.
And my brother Kanuti spoke about that yesterday.
Na kaka Kanuti aliongea kuhusu hilo jana.
So I don't want to waste time on that.
Kwa hiyo sitaki kupoteza muda juu ya hiyo.
And let me remind you one thing.
Lakini ngoja niwakumbushe kitu kimoja.
Being a preacher doesn't mean being a good husband.
Kuwa mhubiri hauhitaji,
Being a preacher does not mean you'll be a good husband.
kuwa mhubiri haimaanishi kwamba wewe utakuwa ni mume bora.
Being a singer, a worship leader does not mean you'll be a good husband.
Kuwa labda ni mwimbaji au kiongozi wa sifa haimaanishi kwamba utakuwa ni mume au mke bora.
Even being an intercessor does not mean that you'll be a good husband.
Hata kama wewe ni mwombaji,
Marriage is a separate institution. Marriage is a different institution.
ndoa ni taasisi tofauti kabisa.
It has got its own principles.
Ina taratibu zake na sheria zake.
And if you don't observe those divine principles,
Na usipozingatia hizo taratibu zake za kimungu,
whether you are a preacher or you are an intercessor, you will have difficult times.
haijalishi wewe ni mhubiri au ni mwombaji, utakuwa na nyakati ngumu.
Because God has got principles on everything.
Kwa sababu Mungu ameweka sheria na taratibu kwenye kila kitu.
I'll give you an example.
Nitawapeni mfano.
You can be a good preacher, but you might not be successful in every area.
Unaweza ukawa mhubiri mzuri, lakini unaweza ukawa usio umefanikiwa kwenye kila eneo.
You hear me?
Umenielewa?
Somebody, I won't mention the name, one of the very, very famous preacher
Kuna mtu mmoja ambaye sitataja jina lake, ni mmoja wa wahubiri maarufu hapa duniani.
in the world. He said, actually, among the worst husbands are the preachers. He said, one among the worst husbands are the preachers.
Alizungumza akasema kwamba mmoja ya wanaume wabaya kabisa ni wahubiri.
Because they think because they know how to preach, they know everything.
Kwa sababu wanajua kila namna ya kuhubiri, wanajua kila kitu.
They have no time for their families.
Hawana muda na familia.
They don't know that the wife need them.
Hawajui kama wake zao wanawahitaji.
They don't know that the children need them.
Hawajui kwamba watoto wanawahitaji.
So they end up messing up their families.
Kwa hiyo wanajikuta wanakosa familia zao.
So be careful.
Kwa hiyo kuwa makini.
You need a God-fearing husband or wife.
Unahitaji mume au mke mwenye hofu ya Mungu ndani yake.
And the Bible says like this in the book of Proverbs chapter 31 verse 30.
Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31 ya 30.
Upendeleo hudanganya.
Love, you can be cheated by love,
You read it in English. You read it in English. Na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
but the good husband is the one who will be pleased.
Amen.
Amina.
Proverbs 31:30.
Mithali sura ya 31 aya ya 30.
Inasema.
Sure.
Charm is deceitful. Charm is deceitful and beauty is passing, but a woman who fears the Lord shall be praised.
Yes, thank you. The woman who fears the Lord shall be praised. Beauty is passing. Tell your neighbor, beauty is passing.
Urembo hupita,
And charm is deceitful.
na uzuri ni uongo tu,
It's the fear of the Lord that will sustain your marriage.
bali ule uhofu wa Mungu ndio utafanya ndoa yako iweze kudumu.
You know, my wife is trusted that I'm here
Unajua mke wangu amesafiri mimi nikiwa niko hapa,
because she's convinced that I fear the Lord.
kwa sababu anashawishika, kwa sababu mimi na hofu ya Mungu.
I could have been somewhere else, but I fear the Lord more than I fear my marriage.
Ningekuwa sehemu nyingine, lakini ninamuogopa, nina hofu na Mungu kuliko ninavyokuwa naiogopa ndoa yangu.
There are things your marriage will not go through
Kuna vitu ambavyo kwenye ndoa yako unaweza usivipitie,
because your partner fears the Lord.
kwa sababu ninyi kama mwenza wako anamwogopa Mungu, ana hofu ya Mungu.
You know what Joseph said?
Unakumbuka kile ambacho Yusufu alisema?
Why should I do this evil before my Lord?
Nitawezaje kufanya uovu huu mbele ya Bwana wangu?
Why should I do this evil before my God?
Ninawezaje kufanya uovu huu mbele za Bwana?
It was the fear of the Lord that protected Joseph from sinning.
Ni kwa sababu alikuwa na hofu ya Bwana. Ni hofu ya Bwana ndio iliyomlinda asifanye dhambi.
Amen.
Amina.
Are you following me?
Je, mnanifuatilia?
Are you following me?
Mnanifuatilia?
Number three.
Jambo la tatu.
And number three is related to number two.
Eneo la tatu linahusiana na eneo la pili,
But I separated because I want to emphasize it.
lakini nimelitenganisha kwa sababu ninataka nilisisitizie.
It's called faithfulness.
Inazungumza habari ya uaminifu.
It's called faithfulness.
Inaitwa uaminifu.
If a person is God-fearing, one thing you'll see is faithfulness.
Kama mtu ambaye ni mwenye hofu ya Mungu, utakachokiona ndani mwake ni ule uaminifu.
What I'm surprised nowadays is young, young girls and young boys.
Ninachoshangaa sasa hivi, hawa vijana wa kike na wa kiume,
This is not a key thing to them.
hili sio jambo la msingi kwao,
It's not important in their lives anymore.
hata sio jambo la muhimu kwenye maisha yao tena.
They can be so sure that the man or the woman is cheating.
Wanaweza kuona waka kabisa kwamba mume au mke wake ana nyumba nyingine, ana nyumba ndogo.
And no, before marriage. I'm not talking about marriage. Before marriage. You know exactly that the friend you have is cheating you.
Kabla ya anaweza akawa anajua hata kabla hawajaoana kwamba huyu mwenza wake ni sio mwaminifu,
And you still have the confidence to go with that person in marriage.
lakini bado unakuwa na ujasiri wa kwenda na huyo mtu,
And somehow you expect a miracle happen in church.
na mtu anakuwa anaamini kwamba kuna muujiza utatokea kanisani,
That the person who has been so unfaithful to you
kwamba yule mtu ambaye hakuwa sio mwaminifu kwako,
will somehow miraculously change on that day of marriage, wedding,
kwamba ile siku ya ndoa itatokea neema ya kumbadilisha huyo mtu siku ya ndoa, kwamba hakuwa mwaminifu na ili aweze sasa kuwa mwaminifu.
and start being faithful. I want to tell you,
Nataka niwaambie,
yes, the person will change. Yes, the person will change.
ndiyo huyo mwanaume anaweza akabadilika,
But you know what change will happen?
lakini unajua badiliko litatokea.
The person will be worse than how he was before.
Je, unajua ni badiliko gani ambayo itatokea? Huyo mtu atabadilika kuwa Mbaya zaidi.
The person will be worse than how he was or how she was before.
Huyo mtu au huyo binti wa kike au wa kiume atakuwa mbaya kuliko alivyokuwa kabla.
Because marriage comes with its own challenges.
Kwa sababu ndoa zinakuja na changamoto zake.
If you're not faithful before marriage,
Kama wewe haukuwa mwaminifu kabla ya ndoa,
you still be unfaithful even after marriage.
bado utaendelea kuwa sio mwaminifu hata baada ya ndoa.
And I can tell you of all things,
Na ninaweza nikawaambia katika vitu vyote,
one thing that breaks the hearts of people is unfaithfulness.
moja ya vitu ambavyo vinavunja mioyo ya watu ni kutokuwa mwaminifu.
A lot of marriages are broken right now because of unfaithfulness.
Ndoa nyingi zinavunjika sasa kwa sababu ya kupoteza uaminifu.
So make sure if you look on the eyes of the person who says, I love you,
Kwa hiyo hakikisha ukimtazama au ukitazama macho ya huyo mtu ambaye anakuambia anakupenda,
you are convinced that this guy is faithful.
unashawishika ndani mwako kwamba huyu mtu ni mwaminifu.
You are convinced that this woman is faithful.
Unakuwa umeshawishika ndani mwako kwamba huyu mwanamke ni mwaminifu.
So it's not as easy as you think.
Hata unaweza ukafikiria.
Number three, sorry, number four.
Okay, jambo la tatu, jambo la nne.
I'm moving fast now. Number four.
Jambo la nne.
Number four is love.
Jambo la nne au eneo la nne ni upendo.
This is very important.
Hili ni jambo la msingi.
I'm not talking about mere attractions.
Sijazungumza habari ya kuvutiwa.
I'm talking about love.
Ninaongea habari ya upendo.
The Bible says God is love.
Biblia inasema kwamba Mungu ni upendo.
If you want to understand the meaning of love, you need to look at God.
Kama unataka kuona na kujua upendo ni wa namna gani, muangalie Mungu.
One priest said, if God is love, and we know one character of God, that God is holy.
Padri mmoja alisema kama Mungu ni upendo, na tunajua sifa mojawapo ya Mungu kwamba Mungu ni mtakatifu.
So if God is love, God is also holy.
Sasa kama Mungu ni upendo, Mungu ni mtakatifu pia.
So if someone says, I love you,
Kwa hiyo kama mtu anakuambia nakupenda,
you need to understand that love is holy.
unatakiwa uelewe kwamba upendo ni mtakatifu.
Love is pure.
Upendo ni safi.
Someone cannot say, I love you, and then propose things to make you unholy.
Lakini mtu anaweza akasema kwamba yeye anakupenda, lakini kuna vitu vingine ambavyo yeye havionyeshi kwamba ni mtakatifu.
Someone who loves you will not lead you into sin.
Mtu anaweza akakupenda hata kuhitaji labda mfanye dhambi.
Someone who loves you
Mtu ambaye anakupenda
will help you grow in holiness.
atakufanya ukue katika hali ya utakatifu,
Because God is love and love is holy.
kwa sababu Mungu ni upendo na upendo ni utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is holy. So love is not sex.
Kwa hiyo upendo sio mapenzi, upendo sio kuvutiwa.
Love is not attractions only. Love is deeper than that.
Upendo ni tofauti na hayo.
The first book of Corinthians, chapter 13, verses 4 to 8,
Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 13 aya 8 hadi aya 4 hadi ya 8
it gives the true meaning of love.
inatupa maana halisi ya upendo.
It says, upendo huvumilia, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauna husudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake.
Inasema,
Mambo yake, mnajua mambo yake, si ndio?
amen.
Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Can you read in English?
Okay, the Bible says,
Yes, First Corinthians chapter 13, verse 4 to 8.
love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself. Is not puffed up. Does not behave rudely. Does not seek its own. Is not provoked. Thinks no evil. Does not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth. Bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things.
Endures all. Can you clap for the Lord?
Hebu piga makofi kwa Mungu.
So that is love.
Sasa huo ndio upendo.
If someone say, I love you, you see these characters in that person.
Mtu akisema nakupenda, utaziona hizi sifa ndani ya huyo mtu.
If you don't see these things, the person might be meaning something else.
Usipoziona hizi sifa, huyo mtu atakuongoza sehemu nyingine.
That love, love is holy.
Lakini upendo ni mtakatifu, haifanyi maovu.
It does not do evil. Love perseveres even through challenges,
Upendo huvumilia hata kwenye wakati wa changamoto, hata kupitia shida, hata kupitia machungu.
even through troubles, even through painful. If someone loves you and you go through Problems or challenges, you see their love in action.
Kama mtu anakupenda na mkapitia changamoto fulani, utaona anaendelea kukupenda, utaona upendo wao kimatendo, utaona akikutia moyo, utaona akikusaidia, utaona akikuombea, utaona akikushauri.
You see their love in action. You see them encouraging you. You see them supporting you. You see them praying for you. You see them advising you. If someone loves you, they'll not seek their own things.
Kama mtu anakupenda, hawatatafuta vitu vyao tu, hawatakuwa binafsi,
They'll not be selfish. They'll not just come to you when they want sex.
hawatakuja tu na kutaka mapenzi,
They will be giving themselves for you.
bali watajitoa kwa ajili yako, watakuwa wanakusaidia, watakuwa wanakutia moyo,
They will be supporting you. They will be encouraging you. They will be helping you fulfill your dreams in life.
watakuwa wanakusaidia uweze kufikia ndoto kwenye maisha yako.
If someone really loves you, they are ready to forgive.
Kama mtu kweli anakupenda, watakuwa tayari kukusamehe, watakuwa tayari kukupa nafasi nyingine.
They are ready to give another chance. This is true love.
Na hii ndio upendo halisi, na huu ndio upendo halisi.
This is true love. So the person who says, I love you,
Kwa mtu anayekuambia nakupenda,
these are the lenses that you need to test them through.
hivi ndivyo vitu ambavyo unatakiwa umjaribu uviangalie.
No, not sexual attractions.
Sio habari ya mapenzi, kuvutiwa kimapenzi,
Not sexual attractions only.
sio kuvutiwa mapenzi.
Amen.
Amina.
Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu hapa
I know you are quiet because I'm destroying something.
na ninajua mpo kimya kwa sababu kuna vitu fulani vinaharibika.
And it's important that you destroy that wrong mindset.
Ni vyema bora hivyo vitu viharibike, huo mtazamo tofauti au mbaya uharibike, ili kwamba upate mtazamo ambao ni sahihi na ili uweze kuwa na ndoa njema.
So that you form the right mindset and that you have a good marriage. Which character am I on now? Is it number 5, right?
Je, ninaingia kwenye sifa ngapi?
Are you following? Number 5.
Mnafuatilia, naingia sifa ngapi? Namba 5 eh?
Number 5, the fifth one.
Sifa ya 5.
The person must be a hard worker.
Mtu huyo anatakiwa awe ni mtu mwenye juhudi.
The hard worker, mchapakazi.
Anatakiwa awe mchapakaji.
The hard worker.
Awe mchapakaji.
If you read the book of Genesis, somebody should read in English.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo,
If you read the book of Genesis, chapter 24,
aya 24,
verses 14,
aya 14,
it says like this. Can you read
Biblia inasema
in English? Okay, read. Chapter 24, verse 14.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 aya ya 14. Now let it be that the young woman to whom I say, please let down your pitcher that I may drink. And she says, drink, and I will also give your camels a drink. Let her be the one you have appointed for your servant Isaac. And by this I will know that you have shown kindness to my master.
This is the servant of Abraham.
Huyu alikuwa ni mtumishi wa Ibrahim.
He was given assignment to go and look for a wife for the son of Isaac, for the son of Abraham.
Alipewa jukumu la kwenda kumtafutia mtoto wake Ibrahim ambaye anaitwa Isaac mke.
And when he reached there, as per all the directives that had been given, as per all the directives that he was given,
Na alipofika kule, kulingana na maelekezo ambayo amepewa,
remember, he was told to go to Abraham's family.
kumbuka aliambiwa aende kwenye familia ya Ibrahim.
But in that family, there are a lot of other girls as well.
Lakini katika hiyo familia kuna wasichana wengi ambao ni wao.
So this servant prayed and said,
Kwa huyu mtumishi aliomba akasema,
I'll stand here. I'll stand here. I'll sit here.
nilitumwa hapa, ninasimama hapa.
There was a water well in that place.
Kulikuwa kuna kisima cha maji hilo eneo.
There was a well in that place.
Kulikuwa kuna maji pale.
And he knew that girls would be coming to fetch water.
Na huyo mtumishi alijua kwamba wadada huwa wanakuja kuchota maji.
So he says, the girl that will ask to give me water,
Sasa akasema yule mtu binti ambaye atakuja nikamwomba kunipa maji,
and the girl will give me water.
na huyo binti akanipa maji
And then he will also give water to all my camels.
na akawapatia maji ngamia wangu.
Listen, camels.
Ngamia, sikiliza, ngamia.
You know camels, right?
Mnajua ngamia sio?
Camels do not only eat for today, they eat for the whole week.
Unajua ngamia wa kila leo wanakuwa sio kwamba wamekula tu kwa ajili ya sikio, wanaweza kala leo kwa ajili ya wiki nzima.
They drink for today, but they drink for the whole week.
Wanakunywa leo maji lakini wanakuwa wamekuja kwa ajili ya wiki nzima.
So you can imagine giving drink to camels.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria kumpatia maji ngamia.
And that's why this was an important criteria for this man.
Na hili ndio lilikuwa eneo la msingi la ambao huyo mtumishi alikuwa analizingatia.
He said, the girl that I'll ask that girl to give me water
Alisema yule binti ambaye nitamwambia nipatie maji pasipo mimi kumuuliza, kumuomba,
without me asking, we realize, we'll have compassion to realize that the camels also need water after a long journey,
atakuwa na huruma ndani mwake kugundua kwamba hata ngamia wangu wanahitaji maji.
and will give them water.
Kwa hiyo atawapatia
May that be the person that is chosen.
Huyo sasa ndio awe mtu halisi ambaye Mungu amemchagua.
Amen.
Amina.
Hard working.
Mchapakazi, mchapakazi, mchapakazi.
Hard working. Hard working. Let me tell you, the statistics are showing in developed countries.
Ngoja niwaambie,
The statistics are showing in developed countries.
Takwimu zinaeleza
Kwenye nchi zilizoendelea,
for those developed countries
that marriages are broken just because of issues of finances. A lot of marriages are going through difficult times because of financial situations.
ndoa nyingi zinapitia nyakati ngumu kwa sababu ya changamoto za kifedha.
And one of the reasons why is because people are lazy.
Na moja ya sababu ni nini? Ni kwa sababu watu ni wavivu, hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kazi.
They don't want to work. They don't want to work. The book of Proverbs 31 verse 15.
Biblia, kitabu kile cha Mithali ile sura ya 31 aya 15,
When it talks about a virtuous woman,
anapoongea mwanamke mwema, habari ya mwanamke mwema,
it says, tena huamka kabla haujaisha usiku,
the Bible says she wakes up early in the morning.
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
She gives the people her home food
na wajakazi wake sehemu yao.
and her co-workers food.
She wakes up early before the night is gone, early in the morning.
Anaamka asubuhi mapema kabla ya usiku hujaisha,
And she makes sure everyone has food.
na anahakikisha kwamba kila mmoja ana chakula,
She makes sure everyone eats.
anahakikisha kwamba kila mmoja amekula.
Let me tell you, especially young men who are here,
Ngoja niwaambie, hasa wale wa binti, mabinti mlioko hapa,
before you start disturbing girls,
kabla mjaanza hasa wale wanaume mlioko hapa, kabla mjaanza kuwasumbua wanawake,
make sure you are able to sustain your family.
hakikisha kwamba una uwezo wa kuilea familia yako.
Make sure you've got your own place that you are living.
Hakikisha kwamba una mahali pako ambako unaishi.
Make sure you've got your own stuff in that house, in that room.
Hakikisha una vitu vyote vinavyohitajika ndani ya nyumba.
It can be a rented room.
Isiwe, inaweza ikawa labda ni nyumba ya kupanga, hamna shida, lakini walau ni eneo lako, ni sehemu yako, sehemu ambayo unaita nyumbani kwako.
It's not a problem. But at least it's your own place. A place you call home. Make sure you're able to feed yourself and feed someone else.
Hakikisha kwamba una uwezo wa kujilisha mwenyewe na hata kuwalisha wengine,
Because if you don't have that,
kwa sababu kama hauna vitu hivyo
you are opening up a Pandora box that will destroy at some point. Problems.
unafungua matatizo ambayo
Yatakusumbua baadaye.
yatakuja kukusumbua baadaye.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise be to Jesus Christ.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise be to Jesus Christ.
One young man came to me
Kijana mmoja alikuja, kijana mmoja wa kiume.
and he said, my brother, I want to get married.
Akasema, kaka yangu mimi nataka nioe.
And the guy did not have job.
Na huyo kijana hana kazi.
Actually, all the time was coming to me, begging me money.
Na kila wakati alikuwa anakuja ananiambia naomba unisaidie fedha.
And he said, I want to get married.
Na akaniambia nataka nioe.
I told him straight, no.
Nilimwambia moja kwa moja hapana.
You know, love does not mean saying yes every time.
Nikamwambia unajua upendo haimaanishi kila kitu umwambie mtu sawa.
Love can mean no. Love can mean no.
Upendo, ili kuonyesha una upendo unaweza kumwambia mtu hapana.
But a lot of people don't want feedback.
Lakini unajua watu wengi hawataki kupata taarifa mbaya.
The feedback they are ready to get is you are doing very well.
Wao wanataka kupewa mrejesho kwamba unafanya vizuri.
This is very good.
Hili ni jambo zuri.
And that is good, but it will not help you.
Hiyo ni jambo, hayo ni mambo mazuri lakini hayakusaidii.
You need people who look at your eyes and say no.
Tunahitaji pia watu ambao wanaweza kukuangalia machoni mwako na kukuambia hapana.
So we advise otherwise.
Kwa hiyo nilimshauri vinginevyo kwamba tafuta kwanza kitu ili uweze kutengeneza pesa.
We advise otherwise. That look for something to make money. The person went ahead
Huyo mtu aliondoka
and he did a big wedding ceremony.
akafanya sherehe kubwa sana,
Because I was getting pressure.
kwa sababu alikuwa na msukumo ndani mwake, kwa sababu alikuwa anapata alikuwa anasumbuliwa na watu.
I was getting pressure from people. This was my mistake. People near me.
Watu ambao wapo karibu na mimi.
People near me gave me a lot of pressure.
Watu wengi ambao wapo karibu na mimi huwa wananifanya niwe na msongo wa mawazo.
So I contributed to that wedding.
Kwa hiyo niliweza kuchangia hiyo harusi, lakini kiuhalisia sikupaswa kuchangia chochote.
But I was not supposed to contribute to that wedding. The man did a wedding ceremony which costed 6 million.
Huyo kaka aliweza kufanya harusi kubwa ambayo iligharimu kama milioni 6.
6 million Tanzanian shillings.
Milioni 6 ya Kitanzania.
On the third day, I received a message after wedding.
Siku ya tatu nilipokea ujumbe baada ya hiyo ndoa.
My brother, can I borrow 10,000?
Nikaona ujumbe wake kwamba kakaangu, unaweza kunisaidia shilingi 5,000?
Can I borrow 10,000?
Unaweza kunisaidia shilingi 10,000?
We have nothing to eat here at home.
Sina chochote cha kula hapa nyumbani.
Let me tell you, before you start chasing girls,
Na ngoja niwaambie, kabla hujaanza kuwakimbiza wadada,
before starting wasting people's time, make sure you're able to feed yourself and to feed the person you plan to marry.
kabla hujaanza kupoteza mida ya watu, hakikisha kwanza una uwezo wa kujilisha mwenyewe na kumlisha huyo unayetaka kumuoa.
Make sure you're ready to take care of the responsibilities.
Hakikisha kwamba unakuwa na uwezo wa kuchukua majukumu yako.
I usually tell people,
Ni huwa nawaambia watu,
when you get married, the next thing you expect is to have children.
baada ya kuwa amefanya ndoa, amefunga ndoa, kitu ambacho kinatarajiwa baadaye ni kupata watoto.
Children are not a surprise, they are a gift from God.
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu.
And you have children, you should expect that after some time they'll have to go to school.
Na watoto wanatarajia kwamba baada ya muda fulani waanze kwenda shule.
So I usually don't get it.
Kwa hiyo labda hujapata.
When people, no, I usually don't understand when people come to me stressed up,
Siku zote huwa sielewi wanaponijia watu wananitia msongo wa mawazo, wakiwa wamepanic.
panicking. They say, I don't have school fees.
Alafu wanasema sina ada.
You know, I'm poor.
Unajua mimi ni mtu duni.
I cannot take my children to school.
Siwezi kuwapeleka watoto wangu shule.
The question I ask, is it an accident that you have children?
Swali ambalo huwa ninawauliza, je, ni kwa bahati mbaya kwamba umepata watoto?
Is it an accident that after 7 years, your children will need to go to school?
Kwamba je, ni bahati mbaya kwamba baada ya miaka 7 watoto wako waanze kwenda shule?
As you are studying here,
Mnaposoma hapa,
you should know that if you choose to marry,
lazima ujue kwamba ukichagua kuingia kwenye ndoa utakuja kuwa na watoto baadaye.
you will have children likely. And those children, time will come for them to go to school.
Na watoto, hawa watoto muda utakuja watahitaji kwenda shule.
Those children, they will need milk.
Hawa watoto watahitaji maziwa.
Those children will need Pampers.
Hawa watoto watahitaji vitu vya kuwafunga wanapojisaidia.
Those children will need school fees.
Hawa watoto watahitaji ada.
So you better know now and set your mind and make sure you're ready for responsibility.
Kwa hiyo ni vyema ukajua sasa na kuhakikisha akili yako unaiweka sawa, kwamba hakikisha uko tayari kwa ajili ya majukumu hayo.
Marriage is not for the weak.
Ndoa sio kwa watu dhaifu.
Marriage is for strong women and men of God.
Ndoa ni kwa ajili ya watu wenye nguvu, wa kike na wa kiume.
A lot of marriages are in trouble right now because of financial issue.
Ndoa nyingi ziko kwenye shida sasa kwa sababu ya changamoto ya kifedha.
People are lazy.
Watu ni wavivu.
And God said, the only way for you to eat, the only way for you to eat
Na Mungu anasema njia pekee ya wewe uweze kula
is if you sweat.
ni pale utakapotoa jasho.
You try not sweat and then see if you'll eat.
Hebu kaa usitoe jasho ile kama utakula.
Amen.
Amina.
You try not sweat and then see if you eat.
Hebu usitoe jasho ile kama utakula.
Laziness will lead to poverty, Bible says.
Biblia inasema kwamba uvivu unakupelekea kwenye kuwa mtu duni, kuwa mtu hauna fedha.
Amen.
Amina.
Amen. And I repeat, especially for men,
Ninarudia tena, hasa kwa wanaume.
your wife will give you a lot of pressure if you don't know.
Mwanamke wako atakupa msongo wa mawazo sana.
You just see that beautiful girl, beautiful young lady she is right now.
Unaweza ukamwona kama ni mrembo kwa sasa.
She's talking softly, nicely.
Ana labda yuko vizuri, anavaa vizuri.
Today you are able to stay the whole day without taking food, without eating. Today, you alone as a bachelor,
Leo wewe mwenyewe ukiwa mwenyewe,
you are okay, you have no problem.
ni sawa tu, hauna shida.
Ukipata muhogo wa kuchoma imetoka, unakunywa na maji, umemaliza siku.
If you get a cassava, you can just drink water and the day has gone.
Let me tell you, I was expecting if I get married, my budget to go low.
Ngoja niwaambie. Nilikuwa ninafikiria kwamba nikioa bajeti yangu itashuka.
Because now my wife will just cook at home ugali and mboga mboga.
Kwa sababu nilijua kwamba mke wangu atahitaji kupika nyumbani ugali na nini.
I won't have to go out and buy stuffs.
Sitaki kwenda kwa ajili ya kwenda kununua vitu.
I was so wrong.
Nilikuwa siko sahihi kabisa.
My budget shoot like 3 times. My budget shoot like 3 times.
Bajeti yangu ni kama ilienda mara tatu zaidi ya jinsi ambavyo nimekuwa natumia.
Because the mind of women are completely different from the mind of men. I'll talk about that tomorrow.
Kwa sababu akili na mtazamo wa mwanamke ni tofauti kabisa namna ambavyo mwanaume anaweza kufikiria.
Women don't want you to eat to survive.
Wanawake hawaishi ili hawali ili waishi.
They want you to be fed well.
Wanatakiwa walishwe vizuri.
They will make sure there is proper food at the table.
Kwa wanahitaji waone kwamba kuna kila aina ya vyakula pale mezani.
That their husbands are fed well.
Kwamba wanaume zao wanawalisha vizuri.
And I think in their kitchen party, they are taught that the husband must have a belly
Na nafikiria kwamba wanafikiria kule ile siku labda ya
for you to be regarded as a good wife. The husband must have a belly. The belly must appear immediately after marriage.
kwamba labda mume wake baada ya ndoa labda anatakiwa awe na kitambi.
Kitambi lazima kitoke.
For them to be regarded as good wives.
Ili waweze kuonekana wao kama ndio wake wazuri.
So they need money.
Wao wanahitaji wawe na kitambi.
If you are sitting near a young man, can you shake the man and tell the man we need money?
Kama umekaa karibu na mwanaume, wewe mwambie mwanaume tunahitaji pesa.
And the money is not my money, it's your money.
Na sio pesa yangu mimi bali pesa yako wewe mwanaume.
So you need to look for money.
Kwa hiyo lazima utafute pesa.
If you want to look for problems from day one, go into marriage without money.
Kwa hiyo kama unataka uanze kutafuta matatizo kuanzia siku ya kwanza, nenda kuoa pasipokuwa na pesa.
You will see all types of colors. You will see all types of colors.
Utaona rangi zote.
I know if you're not married, it's very difficult for you to understand me.
Na ninajua kuna watu wengi ambao hawatanielewa.
But believe me, if you don't have money to take care of your family,
Lakini niamini, kama hauna fedha kwa ajili ya kuweza kuilea familia yako.
Men are so simple.
Unajua wanaume siku zote wako tu kawaida.
Men are so simple creatures. Men are so simple creatures.
Yaani wao ni wanaume ni viumbe ambao wa kawaida kabisa.
I can, at the whole month, I can go to office and maybe I spend 100,000.
Unajua kwamba labda kwa mwezi mzima naweza nikatumia, naenda kazini kila siku lakini nikatumia kama 100,000.
Every day, I eat in the morning, the whole month, I can spend 100,000.
Na kwa huo mwezi kila siku ninakunywa asubuhi chai labda na chakula mchana, lakini nikatumia 100,000 tu kwa mwezi.
But the budget for my wife must be 5 times that.
Lakini bajeti ya familia yangu au mke wangu lazima iwe ni mara tano zaidi.
Not family, my wife.
Lakini bajeti ya mke wake lazima iwe mara tano ya hiyo bajeti ya
So if you are using 10,000 and you're a man today,
Kama unatumia 10,000 na ni mwanaume leo,
you should know if you go into marriage, you must multiply by that by 5 and give it to your wife.
Lazima ujue kwamba utakapoingia kwenye ndoa lazima hiyo shilingi 10,000 uizidishe mara tano kumpatia mke wako.
If you want to be saved, you remember me for this. You remember me for this.
Nafikiri mnakumbuka.
You will remember me for this.
Mtanikumbuka kwa haya
Right now you won't understand it.
Sasa hivi unaweza usielewe.
I met a marriage. I think somebody is here. I don't want to mention the name.
Unajua kuna mtu nilikutana na mtu mmoja na yuko hapa sitaki kutaja.
This man was fighting with his wife.
Huyu mtu alikuwa anapambana na mke wake.
Like, why we have to, we don't have money. You take 10,000, take 10,000.
Wewe vipi bana? Unajua mimi sina pesa. Wewe chukua shilingi 10,000 basi.
This no way, we have 20,000.
Nina 10,000 tu.
You take 10, I take 10.
Wewe chukua 10,000 na mimi nichukue 10,000.
Impossible.
Haiwezekani.
The woman will have 5 times more. So if it's 10,000, you reduce yours, you give it to her.
Mwanamke huwa anapenda mara tano zaidi. Kwa hiyo kama ni shilingi 10,000 ya kwako, zidisha mara tano.
She need to go to saloon.
Unajua anataka aende saluni.
In the morning, if you wake up in the morning, you say we're going to leave by 8 a.m.
Asubuhi anavyoamka, anasema kwamba tutaondoka saa 2 hapa.
For a man,
Kwa hiyo anaweza kusema mimi naondoka saa 2, lakini mwanaume,
no, I'm saying for a man, if you want to leave at 8 p.m., 8 a.m.,
kwa mwanaume kama unataka kuondoka saa 2 asubuhi, kwa mwanaume
for a man, especially bachelors like you, you go to bathroom 1 minute.
hasa wale ambao hawajaoa kama ninyi, utaenda kule bafuni kwa dakika moja, tayari umemaliza kuoga.
You have already taken bath. You go to your room half a minute.
Unaenda chumbani kwa dakika moja.
Because the mafuta yako ni simple. I don't know, you use whatever, Vaseline.
Maybe labda mafuta unayotumia ni rahisi, tunatumia labda Vaseline.
You put it. After 3 minutes, you're already out.
Baada ya dakika 3 tayari umeshatoka.
Now you wait for her.
Alafu ana gari la kusubiria.
No, now you wait for her.
Sasa unamsubiria yeye mke wako.
5 minutes gone.
Dakika 5 zimepita.
10 minutes gone.
Dakika 10 zimeisha.
20 minutes gone.
Dakika 20 zimeisha.
30 minutes gone.
Dakika 30 zimeisha.
1 hour gone.
Lisaa limeisha.
Some of them 1 hour and a half gone.
Wakati mwingine hata lisaa moja na nusu limeenda.
You are surprised, what is she doing inside?
Unaanza kujiuliza anafanya nini huko ndani?
For her taking bath,
Yaani tu ili aweze kuoga,
it's like making her look beautiful.
kwamba ni kama vile anajifanya aonekane kama mrembo zaidi.
So even soap, she doesn't have one soap. Even soap, she doesn't have one soap.
Hata kama ni sabuni, ana sabuni moja tu.
She has one for the face.
Ana sabuni moja kwa ajili ya uso.
And she has one for the whole body.
Kuna sabuni nyingine kwa ajili ya mwili wote.
And then she has one for the hair.
Na ana sabuni nyingine kwa ajili ya nywele zake.
It's 3 soaps.
Ni sabuni tatu.
When she finishes, she has to go to put those cosmetics.
Kwa hiyo kama akishamaliza kuoga tayari anaenda kwa ajili ya kujiremba, ana kioo.
So she has a mirror. She might put one and realize it's not good.
Labda ana kioo kimoja, amejiona kwamba yuko vizuri, anatakiwa aondoe alivyojipamba.
So she has to remove it and test another one. And then put these things here.
Kwa hiyo anaweza kuweka pia hapa, alafu akatengeneza nywele zake.
And then make the hair. And then choose clothes.
Alafu akavaa.
And then choose belt.
Alafu akachagua mkanda.
And then choose shoes.
Alafu akachagua viatu.
And then they come to the mirror.
Alafu anakuja kwenye kioo.
They look and they see, no, they don't match.
Anajiangalia.
The shoes and the dress don't match.
Alafu anasema, mbona kama haviendani?
She goes to the wardrobe.
Anarudi tena kwenye kabati.
Take another one. She doesn't take one. She takes 3. She does like this.
Anachukua kama nguo tatu.
She look like this on the mirror.
Anashika namna hii.
Then she says, oh, this one is good.
Anajiangalia kwenye kioo. Sasa hii ni nzuri.
By that time, the man is already mad waiting. What is she doing inside?
Lakini tayari huyo mwanaume wake amekasirika, anasema anafanya nini huyu?
What is she doing inside? And when she comes out, what she's expecting is the husband saying, wow, you look beautiful.
Na anapotoka anatarajia aone mwanaume anamwambia, "Wow, umependeza."
And the man says, "Why are you late?"
Alafu mwanaume anasema, "Kwa nini umechelewa?"
That's the topic for some other day.
Hiyo nitaongea siku nyingine.
What I want to tell you, all those things cost money.
Lakini nataka tu niwaambie hivyo vyote vinahitaji pesa.
That's why I tell you, your 10,000 is good enough for you, but not for the wife.
Na ndio maana nawaambia kwamba hiyo shilingi 10,000 yako inakutosha wewe tu, lakini sio kwa ajili ya mke wako.
Amen.
Amina.
Amen. How many of men understand me? This is also men.
Wanaume wangapi ambao wamenielewa? Hii ni kwa ajili ya wanaume.
Amen.
Amina.
God bless men.
Mungu awabariki wanaume.
God bless men.
Mungu awabariki wanaume.
God bless men.
Mungu awabariki wanaume.
So when you look for a husband, you have to be careful.
Kwa hiyo unapotafuta mume lazima uwe makini.
When you're looking for a wife, you have to also be careful.
Unapotafuta pia mke lazima uwe makini.
Amen.
Amina.
You need a hard worker.
Unahitaji mchapakazi.
Someone that you build life together and be successful together.
Mtu ambaye mtajenga maisha pamoja na kuweza kufanikiwa.
And let me warn you girls.
Na lazima ngoja niwaonye wadada.
You need to look for someone who has a vision.
Lazima utafute mtu ambaye ana maono.
And not that it might not mean that someone is rich.
Inaweza isimaanishe kwamba huyo mtu labda ni tajiri.
Let me tell you, a lot of rich people years back, they were just people like you and me.
Ngoja niwaambie. Unajua wengi ambao ni matajiri kama wanaonekana jinsi ambavyo wewe na mimi nilivyo.
But they had dreams in their lives.
Lakini wana ndoto kwenye maisha yao.
And they worked on those dreams.
Na wanafanyia kazi hizo ndoto.
And they succeeded.
Na wanafanikiwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So stop selling yourself cheaply.
Kwa
Stop selling yourself cheaply because of money.
acha kujiuza kirahisi kwa sababu ya pesa.
Now, the sixth one, right? The sixth one.
Sasa eneo la sita.
The sixth one is what you guys are always looking for.
Hili jambo la sita ni jambo ambalo kila mmoja mmekuwa nyinyi vijana mnalitafuta.
Let me tell you. Let me tell you.
Ngoja niwaambie.
Someone can be a hard worker.
Kuna mtu anaweza akawa ni mfanyakazi, mchapakazi.
Someone can be faithful.
Anaweza akawa ni mwaminifu.
Someone can be of one faith.
Anaweza akawa na imani nzuri.
Someone can be God-fearing.
Anaweza akawa ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
But it's not going to be your husband or your wife.
Lakini anaweza akawa sio mume wako au mke wako.
You need to get married to someone that you are attracted to.
Lazima uolewe au uoe mtu ambaye unavutiwa naye.
Because you're not getting married to your brother.
Kwa sababu hauolewi na ndugu yako au kaka yako au dada yako.
You're not going to get married to your sister.
Wala hauendi kuolewa na kumuoa dada yako.
So when you decide someone to marry, don't just look at these other things and forget this aspect.
Kwa hiyo unapoangalia mwanamke au mume wa kuolewa naye, usiangalie tu eneo fulani ili afu hivi vitu vingine ukaviacha.
So you need someone that you're really attracted to. You are really attracted to.
Kwa hiyo hakikisha una mtu ambaye tayari pia ulivutiwa naye.
Just like what you read yesterday with Jacob
Kama kile ambacho tulisoma jana kuhusu Yakobo
in the book of Genesis 29:20.
katika kitabu cha Mwanzo sura 29 aya 20.
You know, Jacob did something very, very, very awkward.
Unajua Yakobo alifanya kitu cha kushangaza sana.
He worked for 7 years.
Alisubiria kwa siku 7, kwa miaka 7.
He worked for free for 7 years.
Alifanya kazi kwa miaka 7.
The Bible says those 7 years for him were like few days.
Biblia inasema kwamba hizo miaka 7 kwake ilikuwa ni kama siku chache tu.
Because he loved Rachel.
Kwa sababu alimpenda Rachel.
Because he loved Rachel.
Kwa sababu alimpenda Rachel.
You know, I started a relationship with my wife.
Unajua nilianza mahusiano na mke wangu, alianza mahusiano na mke wake mwaka 2007.
2007. 2007. Now I was thinking about getting married.
Na sasa tulikuwa tunafikiria habari ya kufunga ndoa.
Maybe in 2008, somewhere there, 2009.
Labda kwenye mwaka 2008 au 9.
Then my wife told me,
Sasa mke wake akamwambia,
I need to start masters.
nataka niende nikasome kwanza uhazili.
I need to start masters.
Nataka niwe na degree 2.
I need to do my masters first.
Nataka kwanza nipate degree 2.
I don't want to go into responsibilities without completing my masters.
Sitaki niende kwenye majukumu mengine kabla ya kumaliza hizo kupata degree 2.
Because if I go into responsibilities, it will be very challenging for me to do my masters.
Kwa sababu kama nikianza kuingia kwenye mambo ya ndoa nitaanza kupata majukumu ambayo yatanifanya nisipate hizo shahada zangu.
And because I loved her, I waited. Because I loved her, I waited.
Kwa sababu nilimpenda, nilikuwa tayari kumsubiri.
And let me tell you, for God-fearing men,
Na mimi ngoja niwaambie, kwa wale ambao wenye hofu ya Mungu wanaume
and they know they've got the right partner,
na wanajua kwamba wamepata mwenza ambaye ni sahihi, sio rahisi kusubiri, kwa sababu kweli unasubiri, lakini kwa sababu ulimpenda,
it's not just easy to wait because you're really waiting. But because I loved her, those 2 years were nothing to me.
Zile miaka 2 ya kusubiri ilikuwa si chochote kwangu.
Those 2 years were nothing to me.
Zile miaka 2 ilikuwa si kitu kwangu.
Just like Jacob.
Kama jinsi ilivyokuwa kwa Yakobo.
He waited for 7 years.
Alisubiri kwa miaka 7.
But the Bible says they were like few days.
Lakini ilikuwa ni kama siku chache kabisa.
Because he loved.
Kwa sababu alimpenda.
He was attracted.
Alivutiwa na Rachel.
So you're not married to your brother.
Kwa sababu hauolewi na ndugu yako.
Because some of you might be extreme after hearing these talks.
Maybe.
You might be extreme.
Kwa wengine labda unaweza ukavunjika moyo baada ya mafundisho.
You might be extreme. You might be extreme. You might just focus on one side.
Labda unaweza ukaangalia tu jambo moja baada ya mafundisho.
Amen.
Amina.
How many of you are following me?
Ni wangapi wenu ambao mnafuatilia?
How many of you are following me?
Wangapi wenu ambao mnafuatilia?
The other thing
Jambo lingine
is forgiveness.
Msamaha.
Is forgiveness.
Ni msamaha.
Is forgiveness.
Ni msamaha.
Is forgiveness.
Ni msamaha.
And ability to take each other's burden.
Kuwa tayari kuchukua mzigo wa mwenzako.
You know, our fathers, when they want to get married,
Unajua wazazi wetu baba zetu walipotaka kuoa, Nilisikia hizi hadithi hata hivyo.
I heard these stories actually. One thing they'll do, if they found a girl, don't do it, eh?
Kitu kimoja alichokuwa nakifanya,
If they found a girl,
wakipata mdada fulani, msifanye hivyo, lakini
they will make sure they test them
walikuwa wanahakikisha kwamba wanamjaribu kwanza.
on forgiveness. They do something awkward
Wanamjaribu, wanamfanyia jambo fulani kumkasirisha, ili waone namna gani ambavyo huyu mtu atakasirika.
and see how they will react. And then the man will go and say, "I'm sorry."
Alafu huyo mwanaume atamwambia samahani, na aone sasa ni kitu gani kitatokea.
And then see what happens. Forgiveness is very important.
Msamaha ni muhimu sana.
You know, when you fall in love, it's very difficult to see some stuffs.
Unajua ukiingia kwenye mapenzi, ukianguka kwenye mapenzi ni ngumu sana kuona baadhi ya vitu kwa mwenzako.
We'll talk about it later.
Tutaongea kuhusu hayo baadaye.
My father, the late Roman Limo, may he rest well.
Hayati baba yangu mzee Roman Limo, Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa anapenda kusema
He used to say, "Love is blind."
Upendo hauhesabu.
There is even a song.
Upendo ni kama unakufanya uwe kipofu.
There's even a song which says love is blind, right?
Hata kuna upendo ambao unasema upendo ni upofu.
And he said, and marriage is eye opener.
Na ndoa ni macho kuwa wazi.
Marriage is eye opener.
Na ndoa ni Kufungulia macho.
Kufunguliwa macho. Love is blind.
Upendo ni kipofu, upofu.
And marriage is eye opener.
Na ndoa ni ufunguaji macho.
When they say love is blind,
Wanaposema upendo ni upofu,
what they mean is when you fall in love,
wanachomaanisha unapokuwa umeingia kwenye mapenzi, kwenye upendo,
it is very difficult for you to see some of the things.
kuna baadhi ya vitu itakuwa ni ngumu sana kuviona.
It's very difficult for you even to see the mistakes of your partner.
Itakuwa ni ngumu sana hata kuona baadhi ya makosa ya mwenzako.
It's very difficult for you to see the weakness of your partner.
Itakuwa hata ni ngumu kuona ule udhaifu wa mwenzako.
Sometimes your friends who try to tell you this person is not good, you not even listen to them, you think them as enemies.
Hata wakati mwingine wale watu ambao wanakuambia kwamba huyu mwenza wako sio mzuri, hautaweza hata kuwasikiliza.
Because you're blinded by love.
Kwa sababu umeweza kupigwa upofu kwa upendo.
And that's why I challenge young people.
Na hii ndio sababu huwa nawatia changamoto watu wa vijana.
You might be a good prayer warrior.
Unaweza ukawa ni muombaji mzuri.
Pray before you get someone.
Omba kabla hujapata mtu.
It's very difficult for you to pray when you fall in love with someone.
Ni ngumu sana kuanza kuomba baada ya kuwa umempata mtu.
The only thing you see in your visions, your dreams is you're already getting married.
Chochote kile ambacho utakuwa unakiona baada ya kuwa umeshampenda mtu ni kuona tu habari ya ndoa, umeingia kwenye ndoa.
That's the only thing you see. So you say, this is the right person because I had a dream last night that we were in church, we are getting married.
Vitu vingine utaona, unajua utaanza kusema kwamba unajua usiku uliopita nimekuota kama tunaingia kanisani kwa ajili ya ndoa.
Because love is a tendency of making people blind.
Kwa sababu upendo una hali ya kukufanya uwe na upofu.
Wait now when you enter into marriage. Wait now when you enter into marriage. When you enter into marriage, you start seeing some stuff that you have not seen.
Kwa hiyo utakapoingia kwenye ndoa ndio utaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona.
So one important thing that you need to look for
Kwa hiyo moja ya kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukitazame ni ule uwezo wa mtu kusamehe.
is the ability to forgive. Because a lot of young men, because they fall in love, they think that forgiveness is not important.
Kwa sababu vijana wengi ambao wameingia kwenye mambo ya uhusiano wanafikiria kwamba msamaha sio kitu cha msingi.
They think because they love each other this much,
Kwa sababu wanapendana na huyu mtu,
even in marriage, things will be smooth, you'll be just okay, no problem.
wanafikiria kwamba hata kwenye ndoa vitu vitakuwa kirahisi tu, yani sawa tu, hamna shida.
I heard someone talking that, you know me, I don't want to go into marriage of forgiving.
Unajua nisikia mtu mmoja anaongea
Forgive, because when you say forgive, it means it's a marriage of mistakes, problems, challenges.
Unajua mimi sitaki kuingia kwenye ndoa. Unajua unapoingia kwenye ndoa afu unaanza kusikia habari ya nisamee, nisamee.
No, I did not say that.
What I'm saying is, some people say when we're teaching about forgiveness and carrying each other's burden,
Nimesema hivi, amesema hivi. Kuna watu wanasema unapofundisha kuhusu msamaha, kubeba mzigo wa mwenzako, wanasema hapana, sitaki hilo,
they say, no, I don't want that. Because for me, my marriage, I want it to be smooth, no problem, no challenges.
kwa sababu ndoa yangu mimi nataka iwe tu nzuri, sitaki changamoto.
I love her. I love her.
Ninampenda, ananipenda,
And she loves me. And we are prayer warriors.
na sisi ni waombaji wote.
So our marriage will just be smooth, peaceful, peaceful.
Kwa ndoa yetu itakuwa nzuri, ya amani, ya amani.
So don't start talking to me about forgiveness and carrying each other's burden and perseverance, because those are negative words.
Kwa usianze kuzungumzia habari ya msamaha na kubebeana mizigo ya kila mmoja na kuhusu uvumilivu, kwa sababu hao ni maneno ambayo sio mazuri.
Those are negative words.
Hao ni maneno ambayo sio mazuri.
Let me tell you, my young brother, my young sister, the truth is, what sustain a good marriage,
Ngoja niwaambie ndugu zangu vijana, ukweli ni kwamba ili kuwa na ndoa ambayo imesimama,
what sustain a good marriage.
utakuwa na ndoa ambayo imesimama.
If you see anyone is married up to this time and living joyfully in the marriage,
Ukiona kuna mtu ambaye ameoa ameolewa mpaka sasa, yani kwamba kama utaona kama kuna mwanandoa mpaka sasa anaishi kwenye maisha mazuri ya ndoa,
is this keyword called forgiveness.
amekuwa
Is forgiveness.
ni kwa sababu ya msamaha.
Is forgiveness.
Ni kwa sababu ya msamaha.
Is forgiveness.
Ni kwa sababu ya msamaha.
Without forgiveness, if you hold grudges, if you hold grudges,
Pasipo msamaha, ukishikilia vitu ndani mwako, ukishikilia mizigo ndani mwako na usisamehe, hautadumu hata kwa mwaka mmoja.
if you hold grudges and do not forgive, you will not even last a year. You run away.
Lazima utakimbia.
You run away. Tomorrow I'll talk about these things.
Hili jambo nitaongea kuhusu kesho.
You need to understand that the person that getting married is not your brother, your sister.
Au lazima ujue kwamba huyo ambaye unaingia naye kwenye ndoa sio ndugu yako wa kaka au dada.
He is someone from a completely different culture,
Ni mtu ambaye ametoka kwenye tamaduni nyingine tofauti kabisa na kwako, na tabia, akiwa na tabia zake, wakiwa na tamaduni zao.
with their own behavior, with their own cultures. And the worst thing the person I'm married to is either a man or a woman.
Na kitu kibaya zaidi kwamba mtu ambaye unaolewa naye ni labda ni mwanaume au mwanamke,
And there are big differences
na kuna utofauti mkubwa kati ya mwanaume na mwanamke.
between men and women. If you get a chance to talk about it tomorrow.
Tukipata nafasi tutazungumza hilo kesho.
Like major, major differences.
Lakini utofauti mkubwa mkubwa zaidi,
And you need to be a forgiving person for you to survive.
unatakiwa uwe ni mtu wa kusamehe ili uweze kuishi,
To be in a marriage, living with someone completely different from you.
uweze kuwa mtu ambaye unaishi vizuri.
Acting sometimes completely different from the way you act.
Unatakiwa kuishi katika namna ambavyo hata ulikuwa uishi kabla,
And still be joyful.
na hapo ndipo utakuwa na furaha.
So you need someone who is ready to forgive, who is ready to carry your burden.
Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye yuko tayari kusamehe, ambaye yuko tayari kubeba mizigo yako.
You might go into marriage, you find the person of marriage, they've got this weakness which is very bad. The weakness which is very bad.
Au unaweza ukaingia kwenye ndoa na ukaolewa na mtu au ukaoa mtu ambaye ana udhaifu ambao ni mbaya.
You know, us men are rough. Women, us men are rough.
Unajua sisi wanaume sisi tuko ovyo sana. Lakini sisi wanaume tuko rafu tu, tuko ovyo.
Are rough. If you go to someone's room here who is sitting here,
Ukienda kwenye baadhi ya chumba cha mwanaume mmoja aliyekaa hapa, ukaenda kwenye kitanda chake,
you go to his bedroom, you will find on the bed some of them, they've got their shoes on the bed.
utakuta kwenye kitanda chake hata kuna baadhi ya vitanda ambavyo vina viatu juu ya vitanda.
You don't know which is the wardrobe, which is the toilet, which is the bed.
Hajui kwamba choo kiko wapi, kitanda kiko wapi.
I'm not encouraging to be dirty. Some of them, the clothes they've been wearing, they've been wearing it since they came here on Monday.
Siwaambii kwamba muende muingie kule, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamevaa nguo ambazo tangu wamekuja hapa Jumatatu wamekuwa wanavaa nguo hiyo hiyo kuanzia Jumatatu mpaka leo.
Same clothes from Monday to today. And I don't mean shirts and trousers.
Na simaanishi kwamba shati na suruali, namaanisha hata zile nguo zingine zile.
I mean even the other dress. Since you left your university or college, it is the same until this day.
Tangu ulivyomaliza chuoni kwako ni hiyo hiyo ndio uko nayo mpaka leo.
And that can be a source of conflict.
Na hiyo inaweza ikawa chanzo cha ugomvi,
Because for a woman, that's a very sensitive matter.
kwa sababu kwa mwanamke hilo ni jambo la ambalo analiangalia kwa namna tofauti sana.
For a woman, when you get home,
Huyu mwanamke anaweza akarudi nyumbani,
she already cleaned the house.
atasafisha nyumba.
And you are using with your boots, you just go to the bedroom.
Wewe unaingia na maviatu yako, unaingia chumbani.
First, you need to stay at the door and remove your shoes.
Unatakiwa usimame pale mlangoni uondoe kwanza viatu vyako.
And make sure your shoes are not smelling.
Na uhakikishe kwamba viatu vyako havinuki.
And then you walk gently.
Alafu uingie taratibu.
And then you go to the bathroom.
Alafu unaingia kule bafuni.
You cannot go to bed without taking bath.
Hauwezi ukaenda kitandani kabla hujaoga.
I know you've not taken bath for 3 days.
Na najua kwamba kuna watu hapa ambao hawajaoga kwa siku 3.
That is impossible. So sometimes you might be married and very small, small things which I'm talking about, you might be laughing now, and they can be serious issues.
Hiyo haiwezekani. Unajua kwenye habari ya ndoa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unaviona vya kawaida, lakini kwenye ndoa vikawa ni vitu ambavyo ni ngumu.
You need to be able to forgive and take each other's burden and correct gently and change and help yourself to grow and becoming the person the marriage you want it to be.
You need to take their burden, help them to be the person you want them to be.
Unahitaji kuchukua mzigo wa mwenzako, kumsaidia ili huyo mwenzako hata kama na utofauti wake afanyike kwa yule mtu ambaye ulikuwa unataka kwenye maisha yako.
Amen.
Amina.
How many of you are following me?
Wangapi ambao unafuatilia?
Now there are other criteria.
Sasa eneo lingine,
There are other criteria. You might not see them in the Bible, but they're very important as well.
hayo maeneo mnaweza msiyaone kwenye Biblia, lakini ni mambo ya muhimu sana.
Like age.
Kama issue ya umri ni jambo la msingi sana.
It's very important. I see nowadays you are allowed to marry anyone.
Ninaona siku hizi uko tayari kuolewa au kuoa mtu yeyote.
You know, the church will bless your marriage as long as it fits the basic criteria of the church, they'll get you married.
Unajua kwenye kanisa letu kuna hiyo habari ya umri sio issue. Wanaangalia tu kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo umevitimiza, basi wanafungisha ndoa.
And even the government will accept that marriage.
Hata pia serikali itakubaliana na hiyo ndoa.
So you can be 20 years old
Kwa hiyo unaweza ukawa na miaka ya 20 hivi
and you can get married to someone who is 90 years old.
na unaweza ukaolewa na mtu ambaye ana miaka 90
And the government will not say no.
na serikali haitasema hapana.
And the church, of course, they'll look suspiciously, but as long as you meet the criteria, they won't say no.
Lakini hata kanisa inaweza ikaangalia likawa lina mashaka, lakini hata kukatalia kwa sababu umeamua.
But it's very important.
Hilo ni jambo la muhimu sana.
Age means a lot.
Umri unamaanisha vitu vingi.
Age means different generations.
Umri inaweza ikazungumzia habari ya
Generations.
kuwa na uzao tofauti tofauti, vizazi tofauti.
You know, for those who are studying psychology,
Unajua wale ambao wanasomea mambo ya saikolojia,
we know that there are different generations.
tunajua kwamba kuna vizazi tofauti.
There are people who are born in the 90s.
Kuna watu ambao wamezaliwa kwenye miaka ya 90.
We call them what? Millennials, right? Millennials.
Tunaita millennium.
Then you've got the Gen Zs, the recent generation
Labda na uzao wa sasa ambao.
who were in their 20s.